Tunasema sarahatan, hakuna utaratibu wa upendeleo na mtaviona pale. Kuna utaratibu uliopangwa kwa kiteknolojia uliokuwa uko mzuri kabisa, aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata takrima hii ataipata. Mtu anaweza akaingia pale hana kitu, lakini akatoka na bajaji yake. Akaingia pale hana kitu, lakini akatoka na bodaboda yake. Bajaji 5, pikipiki 5, kijigari kizuri kabisa.
Mashallah. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, mbele yako niko na mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu Sheikh Othman Ali Kaporo, ambaye yeye kwa kushirikiana na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, wao ndio ambao wameandaa jambo hili la mashindano makubwa kabisa ya wanawake ya kuhifadhi Qur'an yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tupo naye kuweza kuhojiana naye hasa kuhusiana na swala la jana zito ambalo alilitangaza, swala la zawadi kwa wale watu ambao watakuja kuyatazama mashindano ya Qur'an. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Muhammad Isa Gingi. Karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, vipi maandalizi shekhe ya mashindano?
Maandalizi yako vizuri. Kila kitu kiko mahala pake. Tunakamilisha tu hatua za mwisho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho, leo hii tunaanza kupokea washiriki. Leo tunaanza kupokea washiriki kutoka nchi mbalimbali. Tumeshapokea timu kazi ambayo tunashirikiana nayo katika uandaaji wa jambo hili. Timu kubwa tu ya watu zaidi ya 20 wameshafika hapa. Na kesho tutapokea wale wasomi wajukuu na watoto wa wasomi wakubwa waliopita katika dunia hii, kina Sheikh Abdul Basit Abdul Samad. Tunatarajia tutawapokea kesho insha Allahu Taala. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimalize kwa usalama shughuli hii na iwe ni faida kwa jamii ya Kitanzania.
Tunaziona bajaji 5, tunaziona pikipiki 5, lakini na gari moja, bila kusahau simu 20 pamoja na baadhi ya tiketi za umra ambazo zimetangazwa jana. Tofauti na mashindano mengine ambayo tumekuwa tukiyashuhudia, hii inamaanisha au inalenga nini?
Wallahi ni kutia hamasa ya Qur'ani. Kuna wapenzi wa Qur'ani wanapenda kushajiisha watu, kuwahamasisha watu katika masuala ya Qur'ani. Kwa hiyo walitushauri kitu kama hiki, tukawaambia ni kizuri. Kwa hiyo ndio wakajitolea vitu hivi ili viweze kutolewa kwa jamhuri ambayo itakayohudhuria katika mashindano yetu mashindano yetu haya. Bajaji 5, pikipiki 5, kijigari kizuri kabisa.
Mashallah.
Ndani yake kuna simu kama 20 na vile vile kuna tiketi za umra 3. Hivi vitu vitatolewa kwa wale watakaohudhuria katika mashindano haya kwa utaratibu mzuri kabisa. Kila mmoja mtu anaweza akaingia pale hana kitu, lakini akatoka na bajaji yake. Akaingia pale hana kitu, lakini akatoka na bodaboda yake. Hii ndiyo Qur'ani, na Qur'ani wakati mwingine inafanya mambo sio yatarajia, ili tu tusimame katika mwelekeo uliokuwa uko mzuri, twende tukajae katika uwanja wa Mkapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivi ni vitu hisia tunavyovitoa sisi, lakini Mwenyezi Mungu ana vitu vyake maanawia visivyoonekana. Tuweke tu nia zetu nzuri, tujipange kwamba tunaitangaza Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu atatupa vitu vingi na vilivyokuwa vizuri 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 kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min ijlali llahi ta'ala, hakika miongoni mwa kumtukuza Mwenyezi Mungu mtukufu, ikrami dhi shaibatin muslim, kumpa takrima, kumkirimu, kumtunuku tuzo dhu shaibatin muslim, mzee aliyekuwa mzee lakini amezeeka na Uislamu wake wa kimatendo, ndani yake katika watu wao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wahamilil Qur'ani, na yule ambaye mwenye kumtukuza na kumkirimu Hamilil Qur'ani ni namna ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawatukuza wale ambao wanaohamili Qur'ani na wale wanaosaidia mambo ya Qur'ani na wale wapenzi ambao wanaokuja uwanjani, wale kuwapata zawadi ni kama vile unamkirimu Mwenyezi Mungu, unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa hadithi hii.
Naam, swali langu la mwisho Sheikh Othman, nifanyeje? Ndugu mtazamaji anajiuliza nifanyeje mimi ili niweze kuipata bajaji, niweze kuipata pikipiki au niweze kulipata gari? Nifanyeje siku ya tarehe 31?
Wallahi, wewe toka nyumbani mapema baada ya salatu subhi, swali vizuri, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, naomba na mimi nikapate kitu hiko. Wai mapema, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa. Tunasema sarahatan, hakuna utaratibu wa upendeleo na mtaviona pale. Kuna utaratibu uliopangwa kwa kiteknolojia uliokuwa uko mzuri kabisa, aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata takrima hii ataipata. Lakini kwa kuwa ili jambo linakwenda lillahi, wewe toka nyumbani muweke Mwenyezi Mungu mbele, sema bismillah na kwenda katika mashindano ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaweza kukurudisha na bajaji, gari, tiketi ya umra, simu, hivi vyote ni vyenu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.
Assalamu alaykum wa barakatuh. Shukran. Asante.
Ibn Jazar.